Barabarani. Na hatma ya kutathminiwa upya kwa mpaka wa eneo bunge la Bobasi haifahamiki kufuatia kutobuniwa upya kwa tume huru ya mipaka na uchaguzi nchini IEBC. Akizungumza wakati wa utoaji wa basari, mbunge wa eneo hilo Innocent Obiri amesema kuwa hana la kufanya kuhusiana na mchakato huo wa kutathmini mipaka. Hata hivyo, amewahakikishia wakazi kuwa eneo bunge hilo ni miongoni mwa yaliyotambuliwa kwa kugawanywa, kwani linakidhi ukubwa, demografia na mahitaji ya miundombinu. Obiri amejutia kwa kuendelea kutokuwepo kwa tume ya uchaguzi, akisema kwamba kumeibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wakazi waliokuwa wanatarajia maendeleo makubwa kutokana na kugawanywa kwa eneo bunge hilo.
Mambo ya kukatwa delimitation of constituency, nataka niwaeleze namna hii. Hiyo delimitation ya constituency inafanywa na IEBC, hiyo ndio inafanya. Vile mnyote mnajua Kenya kwa wakati huu haina IEBC. So hata tukifanya nini, hata parliament haina nguvu ya kukata constituency mpaka tungoje IEBC iundwe, ndio hiyo IEBC itaanza mkakati ya kutengeneza ya kukata constituency. I have no doubt in my mind, sina wasiwasi kabisa kwamba wakikata constituency Kenya, Bobasi itakuwa number one.
Naam, na shirika la huduma za misitu nchini KFS sasa limeanza